Idara ya mahakama kuunga mkono miradi ya serikali ili kujenga taifa. Aidha, matamshi yake yaliungwa mkono na viongozi mbalimbali wakisema kuwa mahakama inatumika vibaya. Stanley Lugaria ametufungulia taarifa zetu.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amesisitiza semi zake Rais William Ruto kuwa marekebisho ndani ya idara ya mahakama ni sharti yafanyike, kirejelea kuwa ufisadi umekithiri ndani ya idara hiyo ya mahakama.
Waulize raia, hii mnataka NHIF ipunguzwe from 500 to 300 ama hamtaki? Lakini wanakaa pale kwa kompyuta na kuandika judgment bila kuelewa Wakenya wanataka nini. Na tusiambiwe tusiwaulize maswali. Somebody also must oversight the judiciary, kwa sababu the executive inakuwa oversighted by parliament, parliament inakuwa oversighted by wananchi. Hawa judges nani na oversight hawa? Tukiuliza swali tunaambiwa tusiulize, iko independence of the judiciary, but somebody must also hold them to account, and they also must be accountable, and they must also accept to be held to account. Lazima tutauliza maswali.
Gachagua akiwa mgeni mheshimiwa katika mbio za mlima Tinderet kaunti ya Nandi kumkumbuka gwiji mwenda zake Bargethuni, amerai idara ya mahakama kutopinga miradi za serikali kupitia kwa watu wanaopinga miradi ya serikali, akishikilia kuwa majaji katika idara ya mahakama wanaishi katika nyumba za serikali na kuwa wana mpango sawia na ule wa nyumba za bei nafuu, akiwataka kuruhusu serikali kuendelea kukusanya ushuru wa nyumba kutoka kwa waajiri na bima mpya ya kitaifa ya matibabu.
Mambo ya manyumba, hao wanaishi kwa manyumba ya serikali, wako na manyumba, wako na mortgage scheme wanalipa. Mbona wanazuia rais asaidie hao watu ya kawaida ambaye hawana nyumba? Mbona wanazuia rais atengeneze program ya kutafutia hao vijana kazi ya kujenga hiyo manyumba?
Semi za Gachagua zimesisitizwa na Rais William Ruto akishikilia kuwa ni sharti mabadiliko kama ilivyo katika bima mpya ya kitaifa ya matibabu yaidhinishwe na kuwakemea wale wanaopinga bima hiyo.
Yaani nyinyi mnalipia sisi tupate bima ya afya comprehensive, alafu sisi ndio tunaenda kotini kupinga ati hii wananchi wasipate yao. How fair can that be? Nilisema na Mungu atatujalia tutatekeleza ya kwamba wale mnalipa shilingi 500 kwa mapenzi ya Mungu, hii sheria tukimalizana naye imepelekwa kotini, lakini tutatoa kotini kwa mapenzi ya Mungu. Tukitoa kotini tunapunguza wale mnalipa 500 inakuja 300. Na kwanza hii ya kijiji hii dispensary nini level 1 level 2, hiyo ni bila kulipa. Hata kama una bima ya afya utaenda kutibiwa na uende nyumbani.
Kama wanasimamisha programu zote za Kenya Kwanza government ambaye siko kwa manifesto yetu, sisi pia tuko na maagano na watu ya Kenya. We have a social contract with the people of Kenya that there are certain things we promise the people of Kenya to do, and we were elected because of those promises that were in our manifesto. If they now sabotage that program, how do they expect us to engage the people of Kenya?
Gavana wa Nandi Stephen Sang ameshikilia kuwa mahakama ni sharti ziunge mkono miradi za serikali na si kutumika kuzipinga kama ilivyo sasa. Viongozi hao kwa jumla wanasisitiza kuwa mahakama ni nguzo muhimu serikalini na ni sharti waziunge mikono miradi za serikali. Stanley Lugaria, Look Up TV.